Hey, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Hey, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Mighty name of Jesus Christ. Weka mkono kwenye tumbo.
Haleluya. Uliye mwaminifu, uliyeshinda vita, natazama ni wewe tu. Haleluya. E Bwana Yesu, Yesu, nai nikitazama.
Mighty name of Jesus Christ. Yes.
Haleluya.
Yes.
E Bwana Yesu,
Mighty name of Jesus Christ.
Bwana Yesu, haleluya, ni wewe tu.
Receive it.
Haleluya. Oh Bwana Yesu,
In the mighty name of Jesus Christ.
oh Bwana Yesu,
Yes.
nikitazama wewe.
In the mighty name of Jesus Christ.
Oh Bwana Yesu,
Yes.
Bwana Yesu,
In the mighty name of Jesus Christ.
nikitazama, haleluya. Oh Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Receive it. In the mighty name of Jesus Christ.
nikitazama, haleluya. Bwana Yesu, Bwana Yesu,
The mighty name of Jesus Christ.
Bwana Yesu, ni wewe tu. Haleluya. Bwana Yesu, oh, Bwana Yesu, oh, Bwana Yesu, haleluya.
Yes. Mighty name of Jesus Christ. Receive it.
Uliye kimbilio letu,
Weka mkono kwenye tumbo.
uliye msaada wetu. Oh.
Kuna issue ya uzao. Pambana nao muda mrefu. Kuna issue ya
Naitwa Rahma, natokea Sinza.
Nilikuwa natamani kujua, je, ni mara yako ya kwanza kupata hii prophet au ni swala ambalo pia linawafuatilia labda wasichana wa nyumbani kwenu? Ni mara yako ya ngapi kupata hii prophet?
Mara ya pili, sio nisema, nimesema mara ya kwanza sikuambiwa hiyo, lakini sio mara ya kwanza kuambiwa. Actually kuna siku nilikuwa napewa prophecy nyingine na nguvu za giza zikainuka zikaongelea kuhusiana na ile. Kwa hiyo sio mara ya kwanza.
Je, na ilikuwa ni hapa hapa au ilikuwa ni kanisa jingine?
Ni hapa hapa.
Ni hapa hapa.
uzao. Yes. Achia. Achia. Anatakiwa kubeba mtoto wake. Kwa nini? Kwa nini mnazuia? Kwa nini mnazuia? Ha?
Anatakiwa kupata mtoto wake. Eh? Anatakiwa kuwa na mtoto. Aya, mnamwachia haraka na kuhesabia mpaka tatu, unamwachia na unaondoka hapo ulipo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti lai. 1, 2, 3. In Jesus' name.
Unawaambia nini watu wengine, wasichana ambao labda wanafuatilia hizi ibada za kila Ijumaa, hizi prophecy, unawaambia nini kuhusu?
Actually, ninapenda kuwasisitiza wasichana na watu wengine ambao wana matatizo mbalimbali, sio tu swala la uzao, wamwamini Mungu. Mimi tangu nimekuja hapa Reality kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinasumbua na nikajua kabisa kuna shida kwangu, na shida iliyokuwepo sio uzao. Watu kwenye familia yetu wengi wamezaa, lakini uzao ndani ya ndoa nadhani ndo, na mimi ndo wa kwanza kuingia kwenye ndoa kabla sijazaa. Kwa hiyo I think something is hunting on that. Kwa hiyo ila wengine wameshazaa na walikuwa wanazaa then wanaingia kwenye ndoa na wanaendelea kuzaa, lakini mimi ndo nimeingia kwenye ndoa kabla ya kuzaa, ndoa kwanza. Kwa hiyo sijui nini kinaendelea, ila Mungu atafanya anavyojua yeye.
Nilikuwa natamani pia kujua yani ni muda gani tangu umefunga ndoa mpaka sasa hivi kuhusu na hii swala la uzao, yani ni muda gani tangu umefunga ndoa?
Nimefunga ndoa mwaka jana mwezi wa 11, lakini nimekuja hapa Reality of Christ tangu 2018 na nilikuwa na shida kwenye mfumo wa uzazi. Nilikuwa siwezi kupata siku zangu kwa miezi kadhaa. Siku nyingine napata, siku nyingine nakata miezi 11 sizioni. Kwa hiyo nikajua kwamba nina shida.
Basi nakutakia ufuatiliaji mzuri wa ibada. Mungu akubariki sana.
Asante. Asante sana.
Yes.
Utukufu na heshima
In the mighty name of Jesus Christ. Yes.
vyote ni vyako wewe,
Receive it. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Receive it.
wastahili, uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa.
Yes. Receive it. Yes. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out. Mwachie haraka. Mwachie haraka.
Wastahili,
Eh?
No, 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 ondoki huyu, ondoki, ondoki, ondoki.
Kwa nini?
Anasafiri, anataka kwenda Ulaya na mchumba tu, ondoki huyu. Nimezuia na miaka 3. Aondoki, anaondokaje huyu wetu huyu?
Anataka kwenda Ulaya? Eh.
Ana mchumba huko huyu, wewe muone tu hivyo anasali, anasali sana. Huyu mtoto hapana na akili nao. Hapana, mimi simwachi. Simwachi, simwachi. Kwanza anawaambieni nyie ni wakina nani?
Yes.
No, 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 no.
Kwa mmemshikilia?
Mimi nimemshikilia. Mimi shangazi yake.
Eh?
Shangazi yake. Mimi namfukuzisha kazi, alikuwa anafanya kazi pharmacy, bosi wake alikuwa anampenda sana. Hapana. Mtoto ana akili huyu kama mchwa. Mimi sitaki, simwachii kabisa. Kwa nini umekuja wewe leo?
Eh?
Kwa nini umekuja? Naomba kila siku hapo mbele. Simwachii.
Aya, sasa hivi unaondoka na kuhesabia mpaka tatu. Unaondoka na usirudi tena. 1, 2, 3.
No, no.
In Jesus' name. Yes.
wastahili, wastahili,
Receive your blessing.
Bwana wastahili
The mighty name of Jesus Christ.
peke yako, peke yako.
The mighty name of Jesus Christ. Receive it.
Bwana wastahili wewe peke yako, peke yako.
Yes.
Bwana wastahili wewe, oh, wastahili wewe, Mwana kondoo wa Mungu, wewe ni mwenye enzi.
The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ.
Bwana wastahili wewe,
Yes. Receive it.
tunakuamini wewe. Bwana wastahili wewe,
In the mighty name of Jesus Christ. Haya. Ondoka, mwachie huyu dada. Ondoka. Mwachie dada haraka.
Bwana wastahili wewe,
Achia.
Bwana wastahili wewe,
Out. Come out.
hakuna kama wewe.
Yes.
Bwana wastahili wewe,
Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it.
wastahili Bwana.
Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Come out.
Oh, hallelujah,
Out. Come out. You devil. Come out.
hallelujah,
Yes, receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out. Out.
oh, hallelujah,
In the mighty name of Jesus, receive your blessing. Yes. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Yes. Receive it. Receive it. Yes. Receive it. Receive it. Yes. Receive it. Come out. You devil. Come out. You devil. Come out.
oh, hallelujah,
Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Come out.
hallelujah,
Come out. Yes. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Yes.
oh, hallelujah,
Receive it. Yes. Weka mkono. Come out. You devil. Come out.
hallelujah, hallelujah.
In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Yes. Receive it. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Yes.
Receive it. Receive it. Yes. Yes. Hamna kitu unachofanya kinaenda. Hamna. Nione baadaye. Yes. Come out. Yes. Yes. Come out. Come out. Come out. You devil. Come out. Yes, receive it. Receive it. Mwachie. Mwachie huyu binti. Haraka. Mwachie. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Yes. Receive it. Come out. Yes. Come out. You devil. Yes. Unafanya nini? Unashughulika na nini? Unashughulika na nini?
Biashara.
Na biashara. Ninaona Biblia imefunguka. Umeelewa eh? Kuna utumishi ndani yako. Umeelewa? Yes, naona Biblia imefunguka. Kwa kuna utumishi ambao uko ndani yako. Umenisikia? Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Mimi naitwa David, natokea Ubungo.
Na ni mara yako ngapi kuja Reality na ulifahamu vipi kanisa la The Reality of Christ?
Ni wiki kadhaa ambazo nimewahi kuja hapa, na mara ya kwanza kabisa mimi nilikuwa nimeugua. Baada ya kuugua sana, siku moja nikawa nafuatilia mahubiri ya mchungaji John Sembetwa. Siku hiyo mke wangu akanishauri kuja kufuatilia yale mahubiri. Baada ya kufika hapa, John nikakutana naye, nilikutana naye pale mlangoni. Nilikuwa hata siwezi kutembea, nilikuwa natembea kama nimelewa hivi. Baada ya hapo mchungaji John akaniambia kwamba tulia, tutafanya maombi. Wakawa wamenifanyia maombi ile siku ya kwanza, lakini John Sembetwa akawa anaona kama kuna vita kubwa ndani yangu, maana alipokuwa ananiombea nilikuwa nafanya vitu ambavyo sikuvielewa. Ila baadaye mke wangu akamwambia kwamba huyu amewahi kufanya ugomvi wowote. Mke wangu akasema kwamba kulikuwa na ugomvi upande wa ofisi ya kaka yake, lakini sasa hivi sijajua ugomvi ule umeishia wapi. Basi nikawa naendelea na maombi kufuatilia hapa, kuwa nakuja kwenye ibada. Baadaye nikawa nimepona kabisa. Baadaye ilitokea nikamchukia sana mchungaji Sembetwa, yaani nikimuona ninamchukia. Baadaye nikaendelea na kuhudhuria ibada za mahali hapa. Siku moja Jumapili nikawa nimekuja na sadaka mkononi, lakini ile sadaka moyo wangu ukawa unanisukuma kwamba ile sadaka niipeleke kwa mchungaji Sunbella.
Nikawa nimetoka wakati wa kutoa sadaka, nikapitiliza hadi madhabahuni, nikaanguka pale. Ile sadaka sikujua kwamba ilienda wapi au waliikusanya, sikujua. Baadaye sasa nikaendelea na ibada kuhudhuria mahali hapa.
Na Mungu amefanya nini siku ya leo?
Siku ya leo kitu ambacho nimekuja nacho moyoni mwangu, nilikuja na wazo la kwamba Mungu anifungue macho yangu ya ndani, masikio ya ndani, anifungue nafsi yangu ya ndani na anifungue moyo wangu niweze kupokea vya kimungu. Kilichotokea wakati mtumishi anapita na tuwekea mikono, amefika kwangu akaniangalia, akaniambia kwamba naona Biblia imefunguka, na akaniambia kwamba wewe ni mtumishi. Basi nikawa nimeshukiwa nguvu pale. Baadaye sasa ndo nikawa nimekuja.
Okay, natamani kujua umeambiwa wewe ni mtumishi, aidha kuna elements zozote za kitumishi ambazo umewahi kuwa nazo, au pengine labda mtu amesha kukwambia labda fulani wewe ni mtumishi wa Mungu ukapuuzia, au unajua watu huwa wanajijua ndani yao jinsi walivyo. Kuna kitu chochote ambacho ni cha kimungu cha kichungaji ambacho kimewahi kukusukuma labda ukakipuuzia au vipi?
Kwa kweli mimi nilipokuwa form 5 Kaliua, nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa tawi la UKWATA mkoa. Hapo nilianza utumishi sasa. Nilikuwa natumika kwenye makanisa makubwa, lakini asilimia kubwa ya wachungaji waliniambia kwamba una kitu kikubwa, ila nyenyekea chini ya mkono wa Mungu utafika mbali. Nilipomaliza form 6 matokeo yangu hayakuwa mazuri. Baadaye sasa maisha yakawa yamenivuruga mpaka ikafika mahala sasa hata ndugu zangu wakawa wanielewi. Baadaye sasa ule utumishi ukawa umefutika kabisa, sikuwa na hamu tena ya kumtumikia Mungu.
Umetokea mkoa gani kwani?
Nimetokea mkoa wa Shinyanga. Baada ya kutoka Shinyanga kule Shinyanga nikaja huku Dar es Salaam kwa kaka. Nilipokuja huku Dar es Salaam kwa kaka, kaka akawa amenipokea. Akaniombea maombi kwenye chuo kimoja kiko cha afya pale Moroko. Nikasoma pale mwaka mmoja. Nilipofika mwaka mmoja kakaangu akafilisika. Kwa hiyo masomo yangu yakawa yameishia pale.
Unajisikiaje baada ya leo mtumishi wa Mungu kuambia kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu officially kabisa, unajisikiaje?
Hapa najisikia amani, na kinachotakiwa tu ninaomba namna ya watumishi wa Mungu waweze kunielekeza nini cha kufanya ili niweze kwenda kwenye msingi ambao kusudi la Mungu lilipo.
Na unawashauri nini vijana wenzio pengine labda hawajaamua kumtumikia Mungu au hawajafika kanisa la The Reality of Christ, wanaona labda ni kupoteza muda, una nini cha kuwaambia?
Nawashauri kwamba kazi ya Mungu ni njema, na unapolijua kusudi la Mungu jitahidi kulifata, kwa sababu Mungu ndo anayejua destiny ya kila mmoja.
Amen. Bwana Yesu, Mungu akubariki sana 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 na karibu tena Reality.
Namshukuru Mungu na Mungu awabariki sana Reality.
Yes. The mighty name of Jesus Christ. Nisikilize. Kuna bibi anayeinterfere maisha yako. Umeelewa eh? Nyuma yako naona kuna spirit ya bibi. Sawa eh? Na inakufanya vitu vyote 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 visiende. Umeelewa eh? Weka mkono kwenye tumbo. Come out, you devil. Come out. Out. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Receive it. Na kuombea kwa habari ya breakthrough, umeelewa? Kwa sababu naona una shida nyingi sana. Lakini kuanzia sasa hivi mpaka mwezi wa 12 kuna kitu kitatokea kwenye maisha yako. Umeelewa eh? Weka mkono kwenye tumbo. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Yes.
Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Yes. Yes. Receive this power in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Come out.
Ataolewaje?
Eh?
Ataolewaje huyu?
Kwa nini?
Ataolewaje? Yaani akishaolewa afu inakuwaje? Yaani akishaolewa inakuwaje?
Wewe ni nani?
Yaani mimi mnanichosha na maswali yenu hayo. Kila siku nawaambia mimi mamake wa kambo sijawahi kuondoka humu ndani. Sijawahi kuondoka na sitoki. Yaani sitoki. Yaani wewe anaolewaje kwa mfano? Alafu akishaolewa iweje? Yaani akishaolewa inakuwaje? Inakuwaje?
Kwa umezuia kuolewa kwake. Eh? Umezuia kuolewa kwake.
Huyu ana vitoto vyake. Vitoto vyake hivyo viwili vimapacha vya kike ambavyo vitakuwa vitumishi. Sasa akiolewa tu atavizaa hivyo vitoto. Alafu mimi kazi zangu zote zote zinaharibika. Hapana. Hii haitakiwi kutokea. Haitakiwi kutokea. Yaani haitakiwi kabisa, haitakiwi kutokea. Hapana. Hapana.
Leo mnajua amekuja kwa nani? Eh? Mnamjua alipo sasa hivi? Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kuanzia sasa ninaamuru nguvu ya giza iondoke. Nahesabu mpaka tatu, naondoka. 1, 2, 3. Jesus name. Come out. Yes. Weka mkono kwenye tumbo. Yes. Huo uchungu uondoke. Uchungu uondoke. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Yes. I release breakthrough. Come out. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. I release it. Come out. Yes. Yes. Come out. You devil. Come out. I release breakthrough. Come out, you devil. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Come out.
I release breakthrough. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Come out. Come out, you devil. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Come out, you devil. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Simama. Kuna spirit ambayo ninaiona na imekaa kama nyoka. Ndio maana kila anayekuja kwenye mahusiano kwako anaondoka. Umeelewa eh? Kila anayekuja anaondoka. Kila anayekuja anaondoka. Weka mkono kwenye tumbo. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. What spirit of snake? Mwachia haraka. Mwachia haraka. Yes. Yes. Achia haraka. Make sure unaniona ofisini. Yes. The mighty name of Jesus Christ. Yes. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out. Come out. Come out. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive your breakthrough. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Come. Kaa vizuri. Kaa vizuri kidogo. Kwa sababu naona mtoto amegeukia upande mwingine. Umenisikia? In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Ninamgeuza mtoto. Ninamgeuza mtoto. Yes.
It is well with you. It is well.
Naitwa Susan, natokea Kigamboni.
Ni mara yako ngapi kuja Reality na umefahamu vipi kanisa la Reality of Christ, Susan?
Nimeanza muda mrefu tangu 2017.
Na for how long umekuwa mjamzito? For how long umekuwa mjamzito now?
Huu ni ujauzito wa tatu.
3. Na msikia mtumishi alisema kwamba mtoto amekaa vibaya tumboni na amemgeuza, tulikuwa tunashuhudia. Ulishawahi kwenda hospitali labda madaktari wakakwambia kitu hichi, au ushafanya ultrasound labda madaktari wakaconfirm ili tatizo, au ilikuwaje?
Nilikuwa sijaenda ila nilikuwa natarajia kwenda, ila maumivu yalikuwepo kwa sababu alikuwa akicheza naumia tofauti na zamani ambapo mtoto akiwa anacheza huwezi kuumia, lakini yeye alikuwa akicheza naumia, afu nahisi kama kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo leo nimemshukuru Mungu kwa kuwa nimejua pia, kwa sababu niliota kama kitu kwamba Sunbella ananiambia kuna kitu kama kuna sikuwa naelewa ni kitu gani. Kwa hiyo leo ndo nimeelewa.
Okay, kwamba mtoto amekaa vibaya. Na unajisikiaje sasa baada ya maombi?
Nasikia vizuri, hata nacheza sasa hivi siumii, ndio maana nimerelax. Yaani namshukuru Mungu kwa sababu najua kila kitu kimekuwa sawa.
Haya, Mungu akubariki sana Susan. Na unawashauri nini wa mama ambao wako kwenye safari yao labda ya kupata mtoto, ni wajawazito lakini wanaona labda uvivu, unajua mimba sometimes inachosha, lakini wanaona uvivu labda kuja kanisani, like ngoja tu nikae nifanye nini, labda kama wanavyokuwa wanasema kwamba mtoto akicheza ulikuwa unaumia, wenyewe wanaona ni kawaida, labda tu kitakuwa ni tatizo au nini. Unawashauri nini watu kama hawa wafanye nini na labda hawajapata neema ya kufika kanisani, unawashauri nini?
Yaani kipindi cha ujauzito kwa yaani kipindi chote ambacho nimekuwa mjamzito, watoto wa nyuma na sasa hivi, yaani nimejifunza ukiwa mjamzito, yaani ni kitu kikubwa sana kuwa karibu na Mungu. Kwa sababu ndo sehemu ambayo shetani anatusumbua, sio leba, sio wapi, sio safari ya ujauzito, vitu ni vingi. Yaani mimi siwezi kuacha kuja kanisani nikiwa na mjamzito, labda sijui iweje. Labda niwe leba.
Amen, dada Susan, Mungu akubariki sana. Karibu sana Reality, na tunategemea kukaona katoto. Mungu akubariki sana.
Amina, asante.
The mighty name of Jesus Christ. Yes. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Weka mkono kifuani. Weka mkono kifuani. Alafu niangalie mimi. Niangalie mimi. Niangalie mimi. The mighty name of Jesus Christ. Ukafunguke sasa. Yes. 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 Ukafunguke sasa. Na hiyo spirit ikuachie. Inaoleta magonjwa ikakuachie. Inaoleta magonjwa ikakuachie. Kula. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out. The mighty name of Jesus Christ. Receive it. The blessing. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive it.
Jesus' name. Ondoka, mwachie haraka. The mighty name of Jesus. Weka mkono tumboni. Yes. Receive the breakthrough. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Yes. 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 Weka mkono kifuani. Yes. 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 Breakthrough. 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 Yes. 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 The mighty name of Jesus Christ. Jesus' name. In Jesus' name. The mighty name of Jesus Christ. It is well with you. Yes. Yes. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Niangalie. Nyosha mkono wako juu. Niangalie. Niangalie. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Yes. Come on. Weka mkono kwenye tumbo. Weka mkono kwenye tumbo. Weka mkono kwenye tumbo. Namwachia huyo mtu. Yes. Atoa kila kitu kilichoko ndani. Toa kila kitu. Kila kitu. In the mighty name of Jesus Christ. Yes, receive it. In Jesus' name. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Come out. Come out. Come out. Yes. Come out. You spirits. Unaondoka. Unaondoka kwenye huyu mtu. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Breakthrough.
Kama tamia huyu mtu. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Come out. Come out. Weka mkono tumboni. Come out. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Your breakthrough. Yes. Receive it, your breakthrough. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Funga macho yako. Mwachie huyu mwiti. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive it. The breakthrough. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Receive it. Your breakthrough. In Jesus' name. Receive it. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Come out, you devil. Come out. Out of her. Yes. Receive it, the breakthrough. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Yes. Yes, breakthrough. Kila anachokitaka kakipate. Yes. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Shika. Ondoka mwachie. Ondoka mwachie.
Ondoka mwachie. The mighty name of Jesus Christ. Yes. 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 Aya, mwachie haraka. Mwachie haraka. The mighty name. The mighty name of Jesus Christ. Yes. Come out, you devil. Pray for breakthrough. In the mighty name of Jesus Christ. Mwachie. Haraka. Come out. Come out, you devil. Yes, breakthrough. Yes. Ikawe halisi. Ikawe halisi. Ikawe halisi. Pita kwanza. Yes. In the name of Jesus Christ, come out. Come out. Yes. Nini kilitokea kwa mtoto wako wa kwanza? Alifia tumboni. You spirit.
Ori, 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 ori.
You spirit.
Ori, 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 ori.
Come out of her.
Ori, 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 ori.
Amwachie.
Ribosika, rikokokoko, rakakaka.
Mwachie.
Ribosika, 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 rabasaika, robosika, ribosika, ribosika, rabasaika, robobobobo, ripopopopopopo, rimi, romo,
Weka mkono wako kwenye tumbo. Receive your breakthrough. Hautakuwa na mtoto tena atakayefia tumboni.
rama, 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 rama.
In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive your breakthrough. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Watch it. Yes. In the mighty name. Yes. Receive your career. In the mighty name of Jesus Christ.
Mwachie huyu binti. Haraka. Achia. In the mighty name of Jesus Christ. Mwachie aende. Achia. Mwachie haraka. Achia haraka. Yes. Mlete. In the mighty name of Jesus Christ. Breakthrough. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Naachilia nguvu ya Mungu. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive it. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Yes. The mighty name of Jesus Christ. Yes. Yes. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Yes. Weka mkono kwenye kifua. Breakthrough. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out. Yes. I need to see you. Sawa, nahitaji kukuona. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Take it in Jesus' name. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive your breakthrough. In the mighty name of Jesus Christ. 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 Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Receive your breakthrough.
In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Come out. Ondoka haraka. Ondoka haraka. I release it. Come out. Come out. Baba yako yuko wapi? Baba. Baba.
Nasema
Baba yuko wapi?
baba shafariki.
Hiyo ni spirit inayokusumbua. Sawa eh?
Okay.
Weka mkono kwenye kifua. Nyosha mkono wako juu. The mighty name of Jesus Christ. Ninaiondoa hiyo spirit kwake. Yes. Yes. Naiondoa kwake kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti. Weka mkono wako pia mwingine kifuani. Weka miwili. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Where is your wife? Yuko wapi? Mlete. Mlete. The mighty name of Jesus Christ. Yes. The mighty name of Jesus Christ. Receive your breakthrough. Receive it. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Come. Come. Kuna mwanamke anayetaka kuhakikisha kwamba hiyo mimba haiwi. Kuna mwanamke, sawa eh? Anataka kuhakikisha kwamba hiyo mimba haitungwi. Sawa eh? Na hata ikitungwa ina disappear. Unaelewa eh? Weka mkono wako kwenye tumbo. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ.
Mwachie. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Achia ujauzito. Kwa nini hamtaki kuachia? Eh? Speak out. Kwa nini hamtaki kuachia? Eh? Achia huyo baraka. Yes. In Jesus' name. It is well. It is well. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Come out, you devil. Come out. Yes. There's breakthrough. Breakthrough. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive it. Receive it. Come out.
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Yes. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it.
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe, ndivyo ulivyo
Yes. Mikono yake ikabarikiwe. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Yes.
wewe.
Through ikawe kwako.
Oh, ndivyo ulivyo Bwana, wewe
Yes. Yes. In the mighty name of Jesus Christ.
vilivyoharibika
Yes.
wewe
In the mighty name of Jesus Christ.
unavifinyanga tena.
Come out. Come out, you devil.
Bwana, jinsi upendavyo
Yes.
ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe, ndivyo ulivyo Bwana, wewe vilivyoharibika
Come out, you devil. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ.
Yes. Receive your breakthrough in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Receive it.
Bwana akamwambia Yeremia, twende mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
Yes. Receive it. Haya. Achia. Mwachia haraka. Achia haraka.
Bwana akamwambia Yeremia,
In the mighty name of Jesus Christ.
nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utampata mfinyanzi
The mighty name of Jesus Christ.
anavyofinyanga chombo
Come out. Come out. Come out. Yes. In the mighty name of Jesus. Yes. Come out. Come out. In the mighty name of Jesus Christ.
jinsi apendavyo. Bwana akamwambia Yeremia,
Jesus' name. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Yes.
utakipata
In the mighty name of Jesus Christ.
anavyofinyanga kilicho anakifinyanga,
In the mighty name of Jesus Christ. Yes.
jinsi apendavyo yeye.
Achilia upako. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Out. Kimbia. Kimbia. In the mighty name of Jesus Christ. Yes, receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Ondoka mwachie. Haraka. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Huyu mtoto akatoke salama. Yes. Yes. Jesus' name. Yes.
Mahali hapa ni pazuri
Yes. I release your breakthrough.
e Mungu wangu,
Yes. Yes. Jesus' name. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out.
umefunika
Yes. In the mighty name of Jesus Christ, receive your breakthrough in the mighty name of Jesus Christ.
mahali ni pazuri
Yes. Receive your breakthrough.
kama nini,
Receive your breakthrough. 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 Receive your breakthrough.
Unaweza kuendelea kumwabudu Bwana ukiwa umekaa kwenye kiti chako.
Yes. Receive your breakthrough. Receive your breakthrough. Receive your breakthrough.
Ni pazuri
Yes. Receive it.
Kama nini Baba yangu, nguvu zako zimenifunika mahali hapa ni pazuri,
Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus name.
uwepo wako umenifunika.
Usinipite Mwokozi.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru
Mwabudu Mungu ukimaanisha
wengine, usinipite, usinipite Bwana, usinipite E Bwana, nisi unapo. Unaweza ukamwinulia Bwana mikono yako juu ukapaza sauti yako zaidi. Hey, nami leo nakuita Yesu, Yesu, e Bwana, unapozuru, Bwana, niko hapa leo, nina haja nawe, ninakuhitaji, nakuita Yesu, Bwana Yesu, ninaomba unapozuru, Bwana wangu, Mungu wangu, unione, nisikie, nakuita Yesu, nina haja nawe. Ninakuhitaji, nina kiu nawe, ninataka wewe, neema yako Bwana, naita Yesu. Ninaomba, niko hapa, niko hapa Bwana, nimekuja Yesu, uniguse tena, univushe tena, nisaidie tena. Bwana wangu.
na watu ambao breakthrough zao ziko kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa 12. Wewe funika tu macho yako. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Nataka niwaone sasa hao watu ambao breakthrough zao ziko kuanzia mwezi wa 9 mpaka 12. Yes, receive it. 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 Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. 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 Yes.
Yes. Yes. Yes. Neema inakuja juu yako. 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 Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Receive it. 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 Receive it.